CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii ya Miburani, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu mkuu maalum wa kampeni wenye lengo la kuja kututambulisha sisi watiania ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazee wangu, ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu alitupa kibali, afya na taufiki, tumeweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Ndugu zangu, sura iliyo mbele yenu sio sura ngeni kwenu. Sura iliyo mbele yenu sio sura ngeni kwenu. Nimekuwa na nyinyi kwa kipindi cha miaka 5. Uwezo wangu wa uongozi mnaujua, sifa zangu mnazijua, uadilifu wangu mnaujua, uchapakazi wangu mnaujua. Mimi kwa majina naitwa Omar bin Juma wa Kipanga, mtoto wa Dongo, CCM oyee. Ndugu zangu, mwaka 2020 mliponipa ridhaa, imani ya kuwa kiongozi wenu, kuwa mbunge wa jimbo la Mafia kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Rais, imani ile mlionipa na yeye akaishusha imani ile kwenu pamoja na kwangu. Kwa hiyo nimekuwa mbunge wenu, lakini vile vile nimekuwa naibu waziri katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. CCM oyee. Wazee wangu, ndugu zangu, wamepita wazungumzaji, mmeyasikia waliozungumza. Tumeona vizuri eh? Wafanya biashara maneno, nipigeni makofi na waambie ukweli. CCM oyee. Ndugu zangu, mimi nitajikita kwenye maeneo haya mawili tu. Nitajikita kwenye vitu gani tulivyofanya katika kipindi cha miaka 5 ambavyo vinaonekanika kwa macho ya nyama. Tumeona vizuri eh? Alafu nitajikita kitu gani tunakwenda kufanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Watu wanataka kazi, watu wanataka maendeleo. Ndugu zanguni, sumu haionjwi na uongozi haujaribiwi. Tumeona vizuri eh? Kama ungekuwa uongozi unajaribiwa, basi ukoo mzima mtume ungekuwa mitume. Naeleweka vizuri? Kama uongozi ungekuwa unajaribiwa, basi ukoo wote ule wa mtume wangekuwa nani? Mitume na manabii. Lakini kwa hiyo ukoo mbona katoka mtu mmoja? Kwa sababu gani? Uongozi haujaribiwi. Uongozi ni karama ambayo inatengenezwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, waliokuja mbele yenu, sawa, wameuza maneno, nipigeni makofi. CCM oyee. Elimu. Taanza na eneo la elimu, sio? Ndugu zanguni, wazungumzaji wamesema shule zilizojengwa ni miradi ya nini? Ya Uviko 19. Nyewe ni mashahidi. Shule si zipo, madarasa si yapo, fedha si ziliingia shuleni. Kawaida serikalini kila pesa inapokuja inakuja na kasma yake, yani kifungu chake cha nini? Cha matumizi. Nendeni kaangalieni zile pesa kama zimeandikwa Uviko, na walimu wapo hapa. Tumeenda vizuri eh? Miradi yote ya Boost na SEQUIP imeratibiwa katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio kwa maana shule zote zilianza kujengwa mwaka 2021 baada ya Dr. Samia kuingia madarakani. Anayekwambieni amekuja hapa kwamba kuna pesa sijui za Uviko, Uviko ilianza mwaka 2019. Wengine ndio wakiwa wabunge hapa. Kama zilikuwa pesa za Uviko, sisi zingekuja 2019. Si angezitumia yeye 19 na 20. Alishindwaje kuzitumia? Sio uongo. Anafaa huyo. CCM oyee. Kwa ndugu zangu, msidanganyike na maneno. Naanza na elimu. Watu wa Mlongo mpo hapa. Shule ya Mlongo ilikuwa vile wakati wa nini? 15 20. Ilikuwa vile. Sasa hivi nani huyo?
Nani? Kitoni mpo? Mpo Kitoni? Shule yenu ilikuwa vile? Ilikuwa vile 2020. Sasa hivi nani huyo? Chemchemu mpo hapa? Chemchemu katika sehemu ambayo kulikuwa na shule mbovu mbaya ni pamoja na Chemchemu. Ni shule ya mwaka 1958. Naongopa Chemchemu. Kulikuwa na madarasa pale kama matundu ya ndege, kama mapakacha. Naenda leo Chemchemu. Naenda Chemchemu. Nendeni Chemchemu mkaone. Nani huyo? Alafu mtu anakuja hapa na mimi, jamani uviko wewe. CCM oye. Niseme nisiseme? Sekondari ile tulikuta na matatizo chungu nzima. Si walikuwepo? Walifanya nini pale sekondari? Hakuna kilichofanyika. Anafaa. Hafai. Hata kama akikasirika ndio hivyo hivyo. CCM oye. Tumetengeneza sekondari pale, tumetengeneza madarasa, tumetengeneza maabara, tumetengeneza miundombinu, watoto wetu wanasoma katika mazingira salama. CCM oye. Nani huyo? Twende kwenye afya. Twende kwenye afya. Hii kata na vijiji vingapi? Kata hii na vijiji vingapi? Vijiji vitatu. Wakati wa mwaka 2020 tunaingia sisi madarakani. Tuelewa vizuri eh? Mlongo kulikuwa na zahanati. Chemchemu kulikuwa na zahanati. Sasa hivi sasa na hizi ni uviko. Zile shule si uviko. Haya, hizi zahanati. Unakuja kuongea nini bwana? Sisi tunakujua mwanzo mpaka mwisho. Wao bunge wenyewe palipatikana kwa msaada wa watu. Kwani hatujui? Sasa kuongea inakuwa shida. Tumeelewa vizuri eh? Kuongea inakuwa shida. Utaweza kuwawakilisha watu? Tutaweza? Ndugu zangu, msidanganyike. Zimu likujualo halikuli likakuisha. Waswahili wanasema aheri shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. CCM wote. CCM oye. Hiyo ni nini ndugu zangu? Tumejenga zahanati Mlongo, imekamilika, inafanya kazi. Tumejenga zahanati Chemchem, imekamilika, inafanya kazi. Ndani ya miaka mitano, 2015, 2020, kulijengwa hata robo ya zahanati hapa. Alafu ndio na mimi jamani, naomba nirejee, sijui nahodha kashuka. Wewe nahodha kashuka. Unaona hoja gani? CCM oye. Wazee wangu, ndugu zangu, toka Chemchem Mikurani iundwe, mlikuwa na shida mawasiliano. Naogopa. Mlikuwa na shida mawasiliano hamna. Wakati wake yeye kulikuwa na mawasiliano. Kafanya. Kafanya. Sasa hivi yuko kila mtu yuko kwenye simu hapa. Na wao wako kwenye simu. Sina wao wako kwenye simu sasa hivi. Mnara kaleta nani? Semeni, mnara kaleta nani? Anasema na mimi nimo. Wewe. CCM oye. Ndugu zangu, ni nyinyi ndio wakazi wa Mikulani. Tuna nafsi ile kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni. Tuna nafsi ile. Twende Mlongo, kuna walimu wangapi? Mlongo kuna walimu wangapi? Si mpo hapa? Mtu sana anasema walimu hakuna. Twende shule ya Mlongo kuna walimu wangapi? Twende Kitoni kuna walimu wangapi? Twende Chemchemu kuna walimu wangapi? Sasa mtu anakuja hapa, mbona kama kuna upungufu wa walimu hataki kusema? Tuseme wakati wapo. CCM oye. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi niwaambie mapema kabisa. Hawa ambao tunagombea wote, kuna watu wanaitwa wasindikizaji. Tumeelewana vizuri eh? Wanaitwa wasindikizaji. Siku moja tulikutana sehemu huko Dar es Salaam. Akaniambia, Wajina, hapa ulipofika na tulichokuwa tunakitafuta Mafia ndio hiki. Tulikuwa tunatafuta kiongozi ambaye mwisho wa siku atatuwakilisha serikalini. Mimi 2020 kaka siji, kwa sababu wewe tayari ushakuwa naibu waziri. Mimi kwa vyovyote vile nitakavyokuwa na elimu yangu ya kuungaunga siwezi kupata nafasi hiyo.
Tunakuja juzi yumo. Namuuliza ndugu yangu vipi? Ananiambia kama kaka, kama kawaida yetu nimekuja kukusindikiza. Kwa ndugu zanguni, nimekuja kusindikizwa. Nimekuja kusindikizwa na wasindikizaji. Twende kwenye mambo mengine mawili ambayo yamezungumzwa hapa. Tazungumza kivuko. Waswahili wanasema kila nabii na kitabu chake. Tumeelewana vizuri eh? Imezungumzwa meli MV Kilindoni 2, MV Kilindoni 2, MV Kilindoni 1, MV Kilindoni 1 imeanza kazi 2021 mwezi wa pili tarehe 1. Ni wakati wa nani? Ni wakati wa nani? Kaleta yeye. Kama ingekuwa mtaalamu, si angeleta 2019? Si angeleta 2018? Si unataka itumike wakati wako wewe? Kwa hiyo maadamu imefika 2021, wakati wa mbunge ni Kipanga, huwezi kusema hiki nimefanya mimi. Tumeelewa vizuri eh? Kama ukisema hiki umefanya wewe, umeelewa? Basi na umeme kafanya Kibalali. Sisi moyo. Na hospitali ya wilaya kajenga nani? Akibalali. Naeleweka vizuri eh? La pili, tuna barabara yetu Kilindoni Rasi Mkumbi, sawa eh? Ujenzi ni hatua. Ndugu zanguni, barabara yetu itajengwa. Na barabara za wilaya za kata yenu hizi zote, maeneo mengi yamefanya nini? Zimeboreshwa na nyinyi wenyewe mnaziona. Kulikuwa na daraja kule kwenda nini kule? Na kuita Saliboko kule. Lilikuwepo. Sasa hivi CCM oyee.
Muda wa maswali, Mheshimiwa mgombea.
Kwa ndugu zanguni, niulizeni maswali nipate kuwafafanua vitu vingine kwa undani.
Maswali.
CCM oyee.
Umezungumza, tumekusikia, na miaka 5 yako tumeiona uliyofanya. Mwenye macho ambaye tizama. Je, unatuahidi nini miaka 5 hii kutufanya tukikupa kwa ridhaa wananchi wa Mafia?
Majibu.
CCM oyee. Mengi ya kufanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ya kiwilaya, lakini vile vile ya kinini, ya kikata. Naeleweka vizuri eh? Kwa upande wa wilaya tutahakikisha barabara yetu, nilikuwa nimeanza kuzungumza mwanzo, kutoka Kilindoni kwenda wapi? Rasi Mkumbi. Ndugu zangu niwaambie, mimi ni mbunge wa 7. Toka nchi ipate uhuru, mimi ni mbunge wa 7. Kulikuwa na wabunge hapa wamekaa miaka 15. Kulikuwa na wabunge wamekaa miaka 25. Barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi haikujengwa hata dhiraa moja. Haikujengwa hata dhiraa moja. Kama simba anazaa simba, tumeelewana vizuri eh? Simba anazaa simba au chui anazaa chui. Tumeelewana vizuri? Kama baba wa simba alishindwa kutengeneza barabara kwa miaka 25, kuna kivuruge kutengeneza barabara kwa miaka 5? Sio uongo huyo mtoto wa simba. Sio uongo. Kwa ndugu zangu msiadaike, ndani ya miaka 5 barabara yetu itakamilika. Tumeelewana vizuri eh? Tuna kivuko cha MV Kilindoni 2. Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 9.3. Fedha zimeshatoka bilioni 4.3 tayari zimeshalipa, bilioni 5 ziko benki. Kivuko kiko katika hatua ya asilimia 68. Ndani ya mwaka huu wa utekelezaji wa ilani 2020 2025 kivuko chetu kitakuwa tayari. Huyo mtu anayesema nirudisheni mimi na hoza wenu nikasimamie kivuko, muongo huyo. Kwa sababu kivuko kiko tayari, labda akasimamie ngalawa zao. CCM oyee. Hilo eneo la nini? La pili. Lakini tunafahamu tunahitaji kuboresha miundombinu katika kata yetu. Ni kazi ambayo tunahitajika kuifanya ndani ya miaka 5 ijayo. Huduma kuboresha za afya, maji, barabara, umeme na zote nyingine ni lazima zifanyike ndani ya kipindi cha miaka 5. Tunazuri, lakini usimamizi wa mapato ambao utakaotusaidia kupata ile asilimia 10 kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kwa kuvutia wawekezaji ili kuja kuwekeza, kupata kuondoa changamoto za ajira kwa vijana wetu. Lakini niwaambie, tuna chuo cha VETA pale. Kuna mtu kaja kujinadi hapa kile chuo cha VETA kajenga yeye. Sawa eh? Chuo kile cha VETA kimekamilika mwaka 2023. Sawa eh? Ujenzi wake. Yeye kaanza kujenga lini? Kama kimekamilika mwaka 2023, mimi nikiwa mbunge hapa. Sasa yeye alisema kwamba kajenga, alianza kujenga mwaka gani? Naeleweka vizuri? Chuo kile kimeanza kutoa huduma mwaka jana 2024. Tunaelewa vizuri? Ndio kimeanza kutoa huduma kwa kozi ndefu na kozi fupi. Niwaambie, aliyesema chuo hakijasajiliwa Atuambie usajili kwani unatoka wapi? Na vyeti vya VETA vinatolewa na taasisi gani? Vyeti vyote vya VETA vinatolewa na NACTVET. Kwa hiyo jukumu la vyuo ni kuendeleza mafunzo, vyeti vinatolewa na taasisi nyingine. Unapataje cheti cha NACTVET kama chuo hakijasajiliwa? Niweleka vizuri eh? Lakini tunakwenda kuboresha huduma, kuhakikisha kwamba tunaanzisha kozi mbalimbali ili vijana wetu wapate ajira pale. Lakini niwaambie, mwaka 2023 serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilifanya maboresho ya mitaala, na kwa sasa elimu ya lazima ni mpaka kidato cha 4. Tafsiri yake ni nini? Vijana wetu kuanzia mwaka jana akiingia darasa la kwanza atakwenda mpaka kidato cha 4. Watakapomaliza darasa la 6, sasa hivi elimu ya msingi sio miaka 7, ni miaka mingapi? 6. Watakapomaliza miaka 6 ya elimu ya msingi watakwenda sekondari kwa miaka mingapi? 4 ya lazima. Kutakuwa na mikondo hii miwili, mkondo mmoja wa elimu ya ufundi na mkondo mwingine wa elimu ya jumla. Hiyo ndio njia pekee ya kuwasaidia vijana wetu wakimaliza form 4 hawatasumbuka kutafuta ajira, watakuwa na uwezo wa kujiajiri, kuajiriwa na kuajiri wengine. Hiyo ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi tafadhali.
Swali la
Tunataka Kiegeani ikue. Haiwezi kukua kama hakuna huduma, na huduma ya kwanza ni huduma ya afya. Tumejenga kituo cha afya, tukujenga? Basi kuna mtu atakuja hapa anasema na yeye anahusika kwenye hiko kituo cha afya. Muangalieni kwa makini. CCM oye. Lakini tuna zahanati yetu pale Malimbani. Watu wa Malimbani mpo hapa, kazi iliyofanyika kwenye zahanati yetu mnaijua. CCM oye. Hilo eneo la nini? La afya. Miundombinu ya maji pamoja na miradi ya maji ipo, inaendelea kutekelezwa. Utekelezaji wa miradi ya maji na miradi mingine ni hatua, haiwezi ikaanza leo ikaisha kesho. Ni waondoe hofu. Sasa hivi Kiegeani inakuwa iko katika hadhi ya mji. Huduma za maji, umeme, barabara ni huduma ambazo ni nini? Ni muhimu. Ndugu zangu, nitupeni hiyo kazi, kipindi cha miaka 5 ijayo yanarekebishika. CCM oye. Zimetajwa changamoto za umeme, haujafika maeneo yote. Niwaondoe wasiwasi ndugu zanguni. Sasa hivi tunasafirisha nguzo za umeme, ndio ilikuwa tatizo. Katika kila kitongoji tunapeleka nguzo 40. Kila mtu ambaye alikuwa hajapata umeme, umeme utafanya nini? Utamfikia katika kipindi kifupi kijacho. CCM oye. Kwa hiyo ni hofu, kazi inakuja kufanyika. Na kwenda kuelezea kidogo machache yale ambayo tumefanya sasa kwa manufaa ya nini? Ya wilaya. Kwa ufupi, dakika zenye 10. Ndugu zanguni, kuna wauza maneno watakuja na watakuja kusema kwamba bwana, mimi ndo nimetengeneza meli. Atengeneze meli yeye engineer. CCM oye. Ndugu zanguni, tulipata kivuko MV Kilindoni 1. Ilifika hapa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021. Wakati huo mbunge ni nani? Wakati huo mbunge nani? Kwa hiyo imekuja kwenye zama za nani? Kwa hiyo ya nani? Basi kuna mtu atakuja usiku ya kwake hapa. Sikilizeni tu. Wewe kama ilikuwa ya kwako, umeingia madarakani toka 15 mpaka 20, si miaka 5. Kwa nini sije 2018? Kwa nini sije 19? Ukiona imekuja 21 sio yako hiyo. CCM oye. Lakini naomba niwape habari, tuna kivuko cha pili MV Kilindoni 2. Tunaelewa vizuri eh? Tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, kivuko chenu kinajengwa. Kiko kwenye hatua ya 68%. Muda mchache baadaye kivuko chetu kitakuwa tayari ndani ya mwaka huu 2025. Nipigieni makofi, nimesimamia mambo yenu. Barabara kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi, ingawa haipiti huku, inajengwa.
Maswali? Muda.
Kandarasi tayari ameshapatikana, shughuli hiyo inaanza immediately.
Maswali.
CCM oye. CCM oye.
Maswali.
Sasa ulizeni maswali ili pate kutoa ufafanuzi kwenye yale maeneo mengine.
Afya, maji, barabara.
Sekta ya elimu tunaambiwa kwamba kuna walimu ambao wanaambiwa kwamba hawajaajiriwa na serikali. Wao wanafika mashuleni wanasema kwamba wanajitolea, lakini kinachojiri sisi wazazi tunalazimishwa, lazima tumchangie mwalimu yule fama faima. Bila hivyo hali inakuwa ngumu sana. Hili swala mimi kusema ukweli linanisikitisha sana. Kwa nini inakuwa hivi?
Sekondari 11, ya 12 tunakwenda kujenga Kanga, ya 13 tunakuja kujenga wapi? Kiegeani. Nipigeni makofi kwa kazi nzuri tuliyofanya. Lakini bado tuna changamoto ya uhaba wa walimu au upungufu wa nini? Wa walimu. Kuna tofauti kati ya ukosefu wa walimu na upungufu wa walimu. Ni vitu viwili tofauti. Wauza maneno hapa wanasema hakuna walimu. Si sawa. Tunasema kuna upungufu wa walimu. Inawezekana shule ikahitaji walimu 7, lakini kuna walimu 5. Huwezi kusema hakuna walimu wakati sisi hapa tuna naibu waziri lakini hakuna walimu. Hivi tukaenda kwenye hizo shule ni kweli hakuna walimu? Maana tafsiri ya hakuna maana yake kwa wazungu tunasema ni empty, nothing. Je, tukaenda kweli hawapo? Kwa hiyo walimu wapo, lakini kuna uhaba au upungufu. Tumeelewana vizuri? Sasa tunafanyaje kwenye upungufu? Wazee wangu, ndugu zangu, ni kweli tuna vijana wetu ambao wamesomea taaluma za ualimu, na sisi kama Wizara ya Elimu tumetoa nyaraka, tumetoa miongozo, tumetoa kanuni ambazo zitaratibiwa na kamati zetu za shule. Kwa hiyo pale ambapo kwenye shule kuna kamati ambazo zinaangalia matatizo yote, changamoto zote zilizopo katika shule, inapoona kwamba kuna upungufu wa hao walimu kama nilivyosema mwanzo, kamati inakaa na kuangalia namna bora ya kufanya, kwa sababu watoto wetu lazima wasome. Wakishakaa na kuratibu, wanawaita wazazi na walezi, mnakaa pamoja, bwana, tuna changamoto 1 2 3, tunafanyaje? Nyinyi wenyewe wazazi na walezi mnachangia mada kwamba bwana, hapa tuna upungufu wa walimu, kwa hiyo tufanye 1 2 3. Kama kuchangia, mnakubaliana kufanya nini? Kuchangia. Na asiyetaka halazimishwi. Na kama kuna mtu anakulazimisha, huyo niletee mimi. Mimi si ndo mbunge wenu, lakini mimi si ndo naibu waziri. Niletee huyo anayekulazimisha wewe kwamba lazima ufanye nini? Uchangie. Ile michango inakuwa ni ya hiari. Tunaelewana vizuri eh? Na mnakubaliana nyinyi wenyewe. Na ni michango yote miwili, huu wa walimu na ule wa nini, wa chakula. Tumeelewana vizuri eh? Na huyo mwalimu anayesema kwamba ni lazima mtoto aende na pesa shule ya matumizi, akibeba vitumbua yeye anamwaga, akibeba maandazi anamwaga. Na nahitaji orodha ya hao walimu leo. Tuchukue hatua hapa hapa, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Kwa ndugu zangu mko kwenye mikono salama. Tumeelewana vizuri? Chini ya uongozi, chini ya utumishi wa Kipanga, hakuna mtu atakayefadhiheka, hakuna mtu atakayedhalilika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wanakuja watu hapa wanasema wao ndio wana uchungu sana na maendeleo ya Mafia, sio? Ndugu zanguni, akusaidiaye kwa dhiki ndio rafiki. Naogopa. Hamkupata athari ya kimbunga hapa? Mlipata athari ya kimbunga? Hamkupata? Mliwaona hawa? Mliwaona hawa? Wanawataka nyinyi? Hamkupata hasara na matatizo? Kama mtu ameshindwa kutusaidia wakati wa athari, anakuja sasa hivi anasema mimi na uchungu sana na maendeleo ya Mafia. Wewe ni muongo. CCM oye!
Swali jingine,
Mnapata misiba hapa mpati? Mnapata misiba mpati? Mshawaona hata kuja kuhani? Lakini mimi toka niingie madarakani 2020 ubani wangu unafika kwa wakati, naogopa. Mimi ndio ndugu yenu.
swali jingine, swali jingine, swali jingine.
Lakini serikali yenu hii chini ya sisi wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna kitakachoharibika.
Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, ni jambo la kwanza ambalo serikali imefanya ambalo halijawahi kufanyika hapa Tanzania ni kuboresha au kurekebisha sera yetu ya elimu. Sera mpya ya elimu ya mwaka 2023 nitaizungumza kwa uchache sana. Sera yetu ya elimu ya mwaka 2023 inaeleza mambo kadhaa ambayo yatatatua changamoto ambazo mzee Nahoda amezitaja hapa leo. Tunafanyaje? Kwanza, elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10 kuanzia mwaka jana. Kuanzia mwaka 2024 elimu ya lazima itakuwa ni miaka mingapi? 10. Miaka 6 shule ya msingi na miaka 4 shule ya sekondari. Kwa hiyo mtoto aliyeingia darasa la kwanza mwaka jana hataondoka shule mpaka amalize kidato cha ngapi? Cha 4. Nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo watasoma 24 darasa la kwanza, 25 darasa la pili, 26 darasa la tatu, 27 darasa la 4, 28 darasa la 5, 29 atakuwa darasa la 6. Akimaliza 29 darasa la 6, 30 anaingia form ngapi? Form 1. Kwa hiyo wanafunzi wote wataenda form 1. Watakapoingia form 1 kutakuwa na mikondo hii miwili, kutakuwa na mkondo wa elimu ya ufundi na mkondo wa elimu ya kawaida. Wazazi mtachagua nyinyi wenyewe mwanao aende akasome mkondo gani. Akimaliza form 4, huyu aliyesoma mkondo wa elimu ya ufundi atakuwa na vyeti hivi viwili. Ana cheti cha kumaliza form 4, lakini ana cheti cha NACTVET ambapo umeratibiwa ufundi wake, kama ni umeme, magari, maboti, kuchonga, kusuka, kufuma, vitu kama hivyo. Kuna sekta zaidi ya 60 zitafundishwa mashuleni kwetu. Katika hilo sasa tunakwenda kutatua changamoto za ajira. Huyu kijana akimaliza, aidha atakuwa na uwezo wa kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri wengine, ndugu zangu. Kwa sasa nirudi kwenye jambo lake baada ya kuelezea jambo kubwa hili la kisera ambalo linakwenda kutatua changamoto ya ajira kwa Tanzania nzima. Mzee Nahoda, mimi niwaambie, ni kweli ajira zinatoka na utaratibu wa ajira tofauti na ule utaratibu wa zamani. Zamani ajira zikitoka za udereva, za unesi, za ualimu, sijui na nini, walimu walikuwa wanakwenda kufanya usaili hapa. Unajiandikisha, unaenda hapo halmashauri unafanya usaili, halmashauri inafanya nini? Inaajiri. Utaratibu huo sasa hivi haupo. Ajira sasa hivi zote ni kutoka serikali kuu. Vijana wetu wanatakiwa wafanye application. Wakishafanya application zinakwenda huko, wanaitwa kwenye interview. Wakishaitwa kwenye interview wanateuliwa au wanachaguliwa kulingana na ufaulu wao kwenye interview, wanapangiwa kazi maeneo mbalimbali wakiwemo na vijana wa Mafia. Niwaeleze ndugu zanguni, nina database pale ofisini. Nina taarifa ya vijana wote waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza vyuo kwenye fani mbalimbali, ziko pale ofisini. Zinapotokea fursa zozote tunawapigia simu, wanafanya application, tunawasaidia kwenye kwenda kwenye interview. Ndio tatizo letu. Wengine hata kusimama tu kwenye interview ni changamoto, kwa sababu kwenda kwenye interview ni taaluma tosha. Waarabu wanasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Tunawaelimisha namna gani kwenda kwenye nini, kwenye interview. Ndugu zangu, niwaambie ajira hizi za mwezi wa 4 za walimu, watoto zaidi ya 25 wa Mafia wamepata nini? Wamepata ajira kupitia ofisi yangu. Kwa hiyo ondoeni hofu, mko kwenye mikono salama, nendeni tarehe 4 mkafanye maamuzi sahihi.
Swali la tatu.
Hawa wauza maneno achaneni nao, weshazoea,
Swali la tatu.
Kuitengeneza wakati utapoingia madarakani. Je, kwa nini sasa hivi umeshindwa kutuzibia angalau yale mashimo tu tukapita kwa ustaarabu?
wala siogopi mtu. Kuna wauza maneno wengine anaweza akaja akasema bwana, pale hospitali ya wilaya kuna maendeleo makubwa sana wao wamefanya. Nipigeni makofi na waeleza ukweli. Ndugu zangu, mlikuweko 2020, sio? Jengo la ICU mwaka 2020 lilikuwepo. Jengo la emergency 2020 lilikuwepo. Ile maternity complex kule, jengo la mama na mtoto lilikuwepo. Sasa hivi tuna jengo la emergency, tuna jengo la ICU, tuna mama na mtoto, lakini naomba niwape taarifa, tunatengeneza mtambo wa kuzalisha oxygen pale pale wapi? Hospitali. Sawa? Basi kuna mtu anaweza akaja hapa akamwambia yeye ndo alinunua x-ray. Imeharibika. Umeelewa? X-ray ni chombo kama vyombo vingine, hata magari yetu yanapata pancha. Kwa hiyo x-ray yetu ilipata pancha, Kifaa kishanunuliwa, kimeshafungwa, na kesho x-ray yetu inafanya nini? Iliharibika kama wiki mbili, ambayo ni kitu cha kawaida kwa kila binadamu, hata sisi tunaugua. Niseme nisiseme? CCM oye! Tunaelewa vizuri eh? Lakini ile x-ray imenunuliwa kwa jina la Midefu. Mnaijua Midefu? Hamjui eh? Lakini imenunuliwa kwa jina hilo. Sasa akija huyo mtu akisema kwamba x-ray kanunua, muulizeni, yeye ndo Midefu? CCM oye! Narudi kwenye swali la mama la barabara. Ndugu zanguni, tuna barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda wapi? Rasi Mkumbi. Ile barabara inaratibiwa na wenzetu wa TANROADS. Tuna taasisi mbili zinashughulikia barabara. Tuna TARURA inashughulikia barabara hizi za vijijini zote mnazoziona sasa hivi ziko katika hali nzuri. Na tuna TANROADS ambayo inashughulikia habari ya barabara hizi ambazo tunasema trunk road, ambayo ndio ile kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi. Naeleweka vizuri eh? Barabara hizi zinapotumika na magari pamoja na sisi binadamu zinapata hitilafu mbalimbali, ikiwemo na mvua inaponyesha zinaharibika. Tumeelewana vizuri eh? Hata hizi za lami zinaharibika. Sasa kitu gani kinachofanyika? Ni lazima zifanyiwe ukarabati, lakini ukarabati haufanywi tu siku yoyote utakayotaka wewe. Maana sio kama ugali, ukitaka kusonga unasonga. Kwa hiyo tuna namna mbili za kufanya ukarabati. Kuna kitu kinaitwa periodical maintenance na spot maintenance. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo katika wagombea hapa naijua mie peke yangu. Nipigeni makofi naomba ukweli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza wakati wa mvua za masika. Tunasubiri mvua zifanye nini? Ziishe, ziache. Kipindi hiki sasa cha kifuku au vuli ndio barabara nyingi huwaga zinafanya nini? Zinatengenezwa. Kwa hiyo nimuondoe hofu mjumbe, barabara yetu itakwenda kutengenezwa kwa maana ya kufanya kitu kinaitwa periodical maintenance. Sawa? Kutoka mwanzo pale zilipoanza kuharibika maeneo ya Ndagoni Ndagoni kwenda mpaka wapi? Huko Bweni huko wanakosema ndio kwao wenyewe. Nimeeleweka vizuri eh? Sisi tutapeleka tu mpaka huko, wala hakuna shida. Kwa sababu kule kote wanakaa watu wa nani? Watu wa Mafia. CCM oyee. Kwa hiyo niondoe hofu ndugu zanguni, mimi ni mtu makini. Mimi ni mtu imara. Sawa? Mimi ni mtu mtaratibu, lakini mimi ni mtaalamu. Hakuna kitakachoharibika chini ya uongozi wangu mimi. Mmeteseka nyinyi ndugu zanguni miaka 5. Na nyinyi wenyewe mnajua. Mmeibiwa nyinyi 2015 2020 mliibiwa. Naogopa. Sikulikuwa na haiba na kutaiba. Sikulikuwa na haiba na kutaiba, ilikuwepo kuwepo. Wametuibia hawajatuibia? Wametuibia hawajatuibia? Ililetwa na nani? Leo mtu anasema mwenyewe nahoza ndo nimekuja sasa, maana nilishuka kwenye jahazi, sasa nahoza nimekuja. Njoo tukuone. CCM oyee. Wazee wangu, ndugu zanguni, maneno mazuri ni machache yenye maana kuliko nikaongea kwa muda mrefu.
Pakula.
Niwaombe sana, niko chini ya miguu yenu. Tunahitaji kuleta mabadiliko Mafia. Kazi tumeshaianza, kazi mmeiona. Tunataka tutoke hapa tuvute hatua mbili mbele. Ndugu zanguni, hakuna anayeweza kufanya hiyo kazi zaidi ya nani? Yangu mimi. Siku ya Jumatatu, mwanangu, jiandae vizuri, toka nyumbani, njoo mpaka hapa, chukua karatasi yako, iangalie kwa makini, itakuwa na picha pamoja na nini? Majina. Angalia pale, mimi sifanani na mtu yoyote kati ya hawa. Tunaona vizuri eh? Sifanani na mtu yoyote. Nenda kaangalie picha ya Kipanga kwa umakini. Soma jina pale chini kwa uzuri. Umeelewa? Alafu niangalie hivi, Kipanga we. Piga tiki yako pale. Wewe shughuli yako utakuwa umemaliza. Yaliyobaki matatizo, changamoto na nini, niachieni mie. Si tushazimaliza. Tunataka tutoke hapa kwa haki. Tumeelewa vizuri eh? Na niwaambie, tukimaliza hii shughuli mwaka huu 30 30 haji mtu hapa. 20 30 hawatii mguu hapa. Hawaji. Cha kufanya watakuwa hawana. Hata sasa hivi ajenda hawana, si mnasikiliza?
Mwenye ajenda atakwambia tu ayo ana hasira yule, ayo Jesiba yule. Umeelewa? Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, wajumbe, naomba kura zenu tafadhali.
Dr. Kitwana Dau, njoo kwenye ukumbi tafadhali.